Kitu chenye kimenileta hapa ni kutumika na timu ya Young Africans. Young Africans ina historia kubwa sana, ina historia kubwa East Africa na Afrika yote. Kitu chenye tunataka kufanya, tunataka kurudisha greatness ya Young Africans. Kwenye tumeona structure ya kwao tangu nimefika, nimekuwa happily surprised na organization iko around ya team, organization ya viongozi hivi na look forward kuanza majukumu yangu. Naweza sema kama maneno mengi sio njoo yenye yatatumika uwanjani. Acha tungoje tufike uwanjani, tutumike sana juu kuna watu wengi wanatamani kuona chenye tutaweza. Na kitu kingine tumesema vitu vyote, lakini kitu cha kwanza mimi natia mbele wachezaji. Wachezaji ndio watafanya kazi. Nataka na mimi niwatie condition nzuri za kufanya kazi, juu wao ndio watatupatia matokeo, wao ndio watapatia furaha wanayanga. Asante sana. Ni kweli Young Africans ni timu yenye inacheza kila siku, inatafuta kushinda. Hiyo ambition sio ya kila mtu, sio ya kila mtu. Kuna mtu mwenye anacheza akigawa wala akifungwa anasema ndajitahidi tena kesho, anaenda nyumbani anajipanga. Lakini Young Africans ni timu kubwa. Sasa kama kila timu kubwa anapaswa kucheza kwa anatafuta ushindi, anapaswa kucheza kwa anatafuta ushindi, anapaswa kucheza kwa anatafuta mataji. Ndio maana mbele ya kuya hapa nimespend muda mrefu sana, nimespend muda mrefu kusoma wachezaji, kila mtu kivyake individually, kusoma timu kiujumla na kusoma tena wa opponent wa kwetu tokea Mbeya City, Gwambina, Ihefu, Simba, timu yoyote, hata kuna za daraja ya pili juu unaweza kukutana nayo FA. Sasa unapasha kujua nini kinaendelea. Kitu kingine, juu mazingira ya kwetu hapa Tanzania tunachezea kwa viwanja tofauti. Kuna kiwanja chenye kitakutuma unacheza mchezo wa aina hivi, kesho unaenda kwa kingine kiwanja unapasha kugeuza, sio kugeuza mfumo, lakini tunauita unageuza animation, gisi ya kucheza. Hivyo ni vitu vyenye viko important. Unaangalia viwanja gisi viko, afu wachezaji. Kitu cha kwanza nilikuwa nataka nipongeze technical bench na kocha mwenye alikuwa juu leo tuna pointi 13 na amefanya nguvu kabisa kwa kusema hizo pointi 13 zipatikane. Nilikuwa nataka nimshukuru kabisa, amefanya kazi kubwa. Nakuja kuendelesha penye alikuwa, nakuja kuendelesha penye alikuwa juu matokeo mazuri. Labda tunataka vitu vingine vya pembeni pembeni. Mimi napenda kucheza mpira, nataka nimiliki mpira, nataka nimiliki mpira, nataka nichezee mbali ya goli langu. Juu nawaza kama nikichezea mbali ya goli yangu, mwenye tunacheza naye akipata mpira kwa kusema afike kwenye goli langu, anapaswa kukimbia labda 60 or 70 meters, na mimi nitakuwa na wakati wa kujipanga. Kitu kingine, kama namiliki mpira nawaza kama opponent wa kwangu hata akiniziwia, lakini atachoka juu jinsi muda unaenda, anaenda nakimbia nyuma ya mpira na nguvu zake zinaenda zinapungua, na attention ya kwake inaenda inapungua, effort ya kwake inaenda inapungua juu physical abilities za kwake zinaenda zinapungua. Na unaona kama hapa tunacheza kwa jua kali sasa, na hiyo ni kitu kinasaidia wakati unamiliki mpira. Kitu cha mwisho nataka kusema kiujumla, tunataka kucheza mchezo una purpose, mchezo wa Kwenda mbele. Hiyo naisema juu ya nini? Naisema juu kuna vitu vimoya vimoja tunaona watu wanafurahia mchezaji anafanya, lakini unakutana muda anatupotezea muda sisi, anatupotezea muda wa kwenda mbele, lakini unakutana anafanya vitu vyenye watu wenye wako kwenye stadium wanafurahia juu amepiga huko. Nisikia wanasema wanaita acheza show, lakini hatutaki mpira wa show, tunataka mpira wa purpose. Unaweza ukapiga mtu kanzu gisi mnaviita, wanasema unapiga mtu kanzu, lakini unapiga mtu kanzu huku unarudia nyuma, na tungeenda mbele tungegain maybe 4 or 5 meters na tungegain wakati. Kitu kingine uliuliza kuhusu mataji. Nadhani kama kitu cha kwanza kwa kocha wote ulimwengu ni kuwin ligi. Jua nini? Ligi inakupatia ile pride ya kusema kama nimecheza mechi 20 na ngapi, 30 na ngapi, na kwa hizo mechi 30 na ngapi mimi njo nilikuwa the most consistent team. Sio kusema kama ni umewin mingi, hapana, lakini umekuwa the most consistent team. Inakupatia ile pride ya kusema kama tumekimbia, mimi na wewe tumefanya marathon 42 kilometers, mimi njo nimepanga nguvu yangu mpaka ile 42 kilometers inaisha, mimi niko mbele yako. Sio kusema mimi nilianza nikakimbia mbio mbio afu nikachokea halfway, wala nimeanza nakimbia polepole naenda kukimbia kilomita vya nyuma, lakini unaniacha. Lakini kupata speed ya kwenda consistently mpaka unafika kwa ile ubingwa. Hiyo nadhani kwa kocha wote kutoa ubingwa wa ligi njo inatoa picha kwa timu, kwa uongozi, kwa wachezaji. Swala ya mwisho ilikuwa mchezaji mwenyewe, ningependa kuongezewa, ningekuwa na timu bora. Kwa leo mimi nafurahia wachezaji ninao.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.